Allah ni wale ambao hawaamini uweza na ishara za Allah subhanahu wa ta'ala, hawaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuzileta ishara zake mbalimbali, tunazishuhudia kwa macho Waislamu, zinatupitia, twaziona katika anga zipo ishara za Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa katika ardhi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ishara zipo. Matatizo hayaishi, hizi ni ishara za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mara bei za vitu zinapanda, sukari itapanda, mafuta yatapanda. Hizi zote Allah anatuonesha ishara. Nyinyi hamjaelewa ya kwamba amekataza Allah kuwa na kujibeba au kujiingiza katika kundi hili la watu ambao wale waliochagua uongo. Inama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah. Akamaliza Allah mwisho wa aya akasema, wa ulaika humul kadhibun, na hao ndio waongo kweli, hao ndio ambao wameamua kuchukua sifa hiyo wakaamua kuivaa sifa hiyo. Anasema katika tafsiri aliyoifasiri Aisaru tafasiri al-kalami al-ali al-kabir, tafsiri hii ambayo ameileta Abu Bakari Jabir al-Jazairi, anasema katika tafsiri yake, al-kadhib, hakika uongo huu ni nini? Dhiddu sidq, ni kinyume cha ukweli. Wa huwa qawlu ghairu al-haq, na kuyasema au ni kutamka matamko au maneno yasiyokuwa ya kweli. Akasema kwamba na hii ni moja miongoni mwa mambo aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. I'lamu anna al-kadhiba min adh-dhunubi al-kabira allati haramaha Allah wa naha anha al-muslimin. Elewa ndugu yangu Muislamu ya kwamba uongo ni moja miongoni mwa madhambi ambayo aliyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, akayaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na akayakataza kwa Waislamu, na ni moja miongoni mwa madhambi makubwa kama ilivyokuja hadithi hii muttafaqun alayhi, hadithi ambayo wamewafikiana Al-Bukhari wa Muslim. Anasema ana Abi Bakra radhiyallahu anhu qal, anasema kutoka kwa Abi Bakra ya kwamba Allah amridhie, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nao, kunna inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam faqal, tulikuwa pamoja naye Rasulullah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ala unabbiukum, hivi nikufahamisheni, ala unabbiukum bi akbaril kabair, nikufahamisheni miongoni mwa madhambi makubwa makubwa, miongoni mwa madhambi mazito ambayo yameelemea. Anasema faraddada, akayarudia maneno haya thalatha, mara tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, jambo la kwanza al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Elewa wewe ambaye bado unaambatana na shirki, wewe ambaye bado ili mambo yako uone yamekwenda sawa, lazima umtafute yule atakayekutazamia kwa ramli, yule atakayekupigia vipande ili akusahihishie unavyodhani wewe, akutengenezee unavyodhani wewe. Elewa ya kwamba umeingia katika haya madhambi makubwa makubwa aliyoyataja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Akasema alishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anakataa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehe wewe mshirikina, hauna msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unayekwenda kwa mtu akupigie ramli, kwa mtu akufanyie uganga na dawa, wewe hauna msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hasamehe shirki Waislamu, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe mengine Allah kwa yule amtakaye, anasamehe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini shirki Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe ikiwa wewe utaambatana na tatizo hilo na gonjwa hilo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa uququl walidain, na ima jambo la pili ambalo ni miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa ni kutokuzitekeleza au kuzivunja haki za wazazi wawili. Wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia ukawa una wazazi wako, Allah amekujalia mama yupo, baba yupo, lakini bado haujatekeleza haki zao kama wazazi wako, haujakumbuka yale aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala yaliyoambatanishwa na wazazi wako, bado wewe waona wazazi wako kama watu baki, kama watu wa kawaida, kama watu wageni ambao hauna alaka nao. Elewa wewe umeingia kunako shida hii aliyoitaja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa uququl walidain, kuzivunja haki za wazazi wawili.
Wangapi leo wazazi wapo, mwingine analia mama hakuna. Kila mara mtu anapeleka, anamshindikiza mama au baba kwenda kumhifadhi kunako makaburi, anarejea na kuishi kana kwamba hana wazazi. Mpaka wengine tazama, anafikia katika hali pengine ya kuwa bado mdogo sana, umri wa chini, huyu wazazi wanaondoka, pengine mmoja au wote wawili. Katika maisha mtu anababaika, watoto hawa wataishi vipi ambao ndo mayatima, mayatima hawa ndani ya jamii, mayatima ambao wamekosa usimamizi, wakakosa watu ambao watasema sisi tunachukua dhamana ya kuwalea hawa watoto ambao hawana wazazi. Wengine wanalia, walikuwa maswahaba wakiwapoteza wazazi wao, mtu anasikitika kwa sababu anasema pengine radhi za mzazi wangu au pengine moja miongoni mwa sababu za mimi kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mzazi wangu, na leo mzazi wangu hayupo, sipo naye. Wewe ambaye uko hapa, baba hayupo, mama hayupo, rejesha akili yako nyuma. Je, wakati mzazi wangu aliondoka duniani vipi? Kulikuwa ridhaa mimi na yeye? Kulikuwa mafungamano mazuri mimi na yeye? Mawasiliano baina ya mimi na baba au mimi na mama yalikuwa vizuri? Alipelekwa mzazi wangu kuhifadhiwa makaburini Mbanda kule, tukiwa tuko salama mimi na yeye. Mtume anasema wa uququl walidain, na kuzivunja haki za wazazi wawili. Akaendelea Mtume, na hapa ndo mahalu shahid, sehemu tunayohitaji. Mtume akasema wa shahadatu zur au qawlu zur, na kushuhudia uongo au kusema uongo. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muttakian, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesimama. Fajalasa, akakaa kwa uzito wa hili, Mtume akakaa chini. Fama zala yukarriruha, fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Aliendelea Mtume kurudia hili neno, wa qawlu zur wa shahadatu zur, na kusema uongo na kusema uongo. Faraddada, akarudilia Mtume mara zaidi na zaidi, mpaka masahaba wakasema laitahu sakat, basi angenyamaza, imetosha, tumeelewa. Basi Mtume angenyamaza, tumeelewa kwamba na kusema uongo ni miongoni mwa mambo ambayo hayapendezi. Ndugu zangu Waislamu, almuslimu sadiq yaqulu alhaq wala yakdhibu abadan lianna Allaha la yuhibbu alkadhibin. Muislamu mzuri ni yule Muislamu ambaye hasemi uongo, yeye mara zote ni mwenye kusema ukweli, wala hafanyi nini, wala hadanganyi, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala la yuhibbu alkadhibin. Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale ambao ni wenye kusema uongo. Lakini leo tazama tatizo ambalo ni vigumu hili lipone, umma bado unaumwa na hili ni gonjwa zito. Leo mtu anakaa subhanallah katika kundi pengine la kahawa au la TV, mtu anakaa subhanallah, anapewa jina kwamba yeye ndo mzee wa habari, yeye ndo mzee wa kuleta nyuzi, yeye ndo mzee wa palmaresi, yeye ndo mzee wa michele, yeye ndo mzee wa udaku, yeye ndo mzee wa kila aina ya yale maneno yasiyokuwa ya kweli. Anakaa kwenye vikao mbalimbali, kazi yake yeye ni kutoa fatwa asizozijua, ni kuzungumza asiyokuwa nayo uhakika. Yeye kazi yake ni kuteta, anateta. Watapita watu barabarani, tazama, chunguza Uislamu, ni mara ngapi mmekaa kwenye genge la kahawa, anapita mtu labda shekhe, mwalimu, mwanamama, binti, dada, nani yoyote ambaye atapitiliza mbele ya macho yenu. Tazama, ni mara kidogo watu wakakaa kimya, wakaendelea na habari zao bila kumzungumza huyu aliyepita, bila kumtaja labda kwa aibu au kasoro au shida alizokuwa nazo. Ni mara chache sana kuona watu wamekaa kwenye genge, kazi yao labda pengine kuteta, wanawateta labda maimamu, wanawateta labda mashekhe, wanawateta labda kina mama waliohifadhiwa heshima zao na Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yao labda wanakaa kutoa fatwa, mtu anasema subhanallah, ya subhanallah, mtu anafikia kusema eti mimi sikusoma dini, lakini hautanidanganya kitu. Mimi sina elimu ya dini, lakini hautaniburuza, hautanikokota, hautanipelekesha. Wewe umeshakubali haujasoma dini, haujasoma elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya Allah hujaisoma, lakini bado unasema wewe hawatakudanganya, hawatakuburuza, hawatakupelekesha. Tazama leo mtu anakaa kujadili fatwa za kidini kwenye genge la kahawa, ukimuuliza walau juzu